Moja kati ya trending projects kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava right now ni hii project mpya kabisa ama EP mpya kutoka kwa Lavalava ambayo inajulikana kama Time. Jana bwana, ilikuwa ni Ijumaa tarehe 15, siku rasmi ambayo Lavalava alikuwa ametangaza ujio wa EP yake na alifanya kama alivyokuwa ameahidi bwana. Imedondoka EP ambayo inajulikana kama Time na ni EP ambayo ina jumla ya nyimbo tano, na katika nyimbo hizo tano kuna nyimbo mbili tu ambazo Lavalava ameamua kuwashirikisha wasanii tofauti yani kwa maana kwamba collab ni mbili tu, msanii wa kike ambaye ni Yammy, lakini pia kuna Billnass Bilnenge Eba Fioso ambaye ameshirikisha kwenye track nyingine. Lakini sijui kama umepata fursa ya kuisikiliza EP hapa, maana nimepata fursa ya kusikiliza baadhi ya mikojo ambayo ipo kwenye EP hapa. Naweza sema kwamba Lavalava kajitahidi na kafanya kitu kizuri sana, lakini ningependa pia kujua maoni kutoka kwako kama umepata fursa ya kuisikiliza, maana kuna ngoma takriban kama tatu hivi ambazo Lavalava kaja amefanya mtindo ambao tumezoea. Of course Lavalava ni msanii wa Bongo Flava na nyimbo ambazo zilimtoa ni nyimbo ambazo zilikuwa na mahadhi ya kibongo Flava ambazo zimetulia kabisa. Sijakutana na singeli humo ndani, moja kati ya vitu ambavyo nadhani kwamba mashabiki wengi pia wametamani kusikia kutoka kwa Lavalava. Singeli moja kati ya style ambayo sasa hivi karibia kila msanii wa Bongo Flava anajaribu kuembrace kama alivyovamia mapiano, na Lavalava ameamua kukaa pembeni, ameiavoid na ameepuka kabisa singeli kwenye hii EP yake ambayo inajulikana kama Time. Lakini kuna ngoma ambayo inajulikana kama Ngekewa, alafu ngoma ambayo amemshirikisha Yammy inajulikana kama Aste Aste, pamoja na ngoma ya Kiss. Hizi ni ngoma ambazo ameamua kuja na mahadhi ya kibongo flavor, yani ngoma ambazo zina mizizi ya bongo flavor kabisa kabisa, yani style ambayo Lavalava nadhani kwamba hahitaji kutumia nguvu kupa kitu cha bongo flavor, si ndio? Lakini bana, kuna hii ngoma ambayo inajulikana kama Ningefanyaje. Ningefanyaje ni moja kati ya ngoma ambayo mimi nimetokea kuipenda binafsi. Mimi nimeipenda ngoma ya Ngekewa, lakini pia nimeipenda ngoma ya Ningefanyaje. Na hii Ningefanyaje bana, akaja na mchanganyiko wa style ya Bongo Flava, lakini pia kama akaongeza mahadhi fulani hivi ya kirumba rumba, sio rumba, lingala lingala fulani hivi, yani mahadhi fulani hivi ya kikongo kongo mle ndani. Ehe, na ameblend fresh na ni ngoma nzuri sana. Sasa mpaka 1 2 3 4 5 ngoma hizo tano ambazo nimezitaja ni na ngoma mbili tu ama ambazo nimetoka kusikiliza na nikagundua kwamba amepiga vitu vya amapiano. Ngoma ambayo ilimshirikisha Billnass inajulikana kama VIP na kuna ngoma ambayo inajulikana kama Wanangu. Nimesikiliza ngoma hizo, alafu pia amehusika DJ Awakening. Yani kila ukisikia DJ Awakening kwenye ngoma yote jua kabisa hiyo ni kitu cha amapiano. Sasa ana mapiano mbili na bongo flavor zingine. Sasa kati ya ngoma hizo tano ambazo Lavalava ameziachia, amapiano ameziachia mbili na zingine pia ni bongo flavor za kawaida tu. Sasa nakuuliza ambaye umepata fursa kuisikiliza EP hapa, na kama pia hujapata fursa kwenda kuisikiliza, nenda kaisikiliza, alafu uje tena ukadrop pale chini kwenye comment section. Ngoma gani ambayo umetokea kuipenda kutoka kwenye hii EP ya Lavalava ambayo inajulikana kama Time. Ehe, ni muda wa kumsikiliza Lavalava. Jana alikuwa anafanya kama party kwenye yacht, au sio bana? Ehe, lakini pia kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo amevifanya kwa ajili ya kuweza kufanya promotion ya hii EP yake ambayo inajulikana kama Time. Na mpaka sasa hivi natengeneza makala haya, hamna ngoma hata moja ambayo imefanikiwa kupitisha viewers 100,000. Ngoma ya Ningekewa na viewers 59,000, ngoma Ningefanyaje na viewers 53,000, ngoma ambayo ilimshirikisha Aste Aste ambayo ilimshirikisha Yammy, nadhani kwamba ndio ngoma ambayo ina viewers wengi sana na 88 elfu. Lakini ngoma ya Kiss Me na 38,000, ngoma ya VIP na 57,000 na ngoma ya Wanangu ina 80,000. So far bana, hizo ndio viewers ambazo Lavalava amefanikiwa kuzipata. Nitakuwa nakupa full exclusive kuhusiana na namna ambavyo EP anafanya kwenye mitandao mingine ama platform zingine za muziki kama vile iTunes na kwengine Audiomack na Boomplay, vitu kama hivyo. Lakini kwa muda huu hapa natamani tu uniambie ni ngoma gani ambayo unahisi kwamba imekukosha sana, ngoma gani ambayo unahisi kwamba itaingia mjini bila kutumia nguvu nyingi sana katika ngoma zote ambazo Lavalava ameziachia kutoka kwenye hii EP ambayo inajulikana kama Time. Drop pale chini kwenye comment section tusomane. Hii hapa ni Rama K Online.